لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. فكم أسهرت من ليل لأرقد ملء الجفا، وكم أضيأت من جوف لترويني بحنان، ويوم مرضت.
Ili upate kumjua Adam, ili upate kujua kisa cha Adam, ili upate kujua historia ya Adam, kumbuka ya kuwa kabla ya Adam ulimwengu ulikwepo, kabla ya Adam dunia ilikwisha umbwa. Sasa basi kulikuwa na viumbe ya akina nani kabla ya baba yetu Adam? Ashhadu an la ilaha illa Allah subhanahu kana wala makana wa huwa ala ma kana qabla khalqi al-makani lam yataghayyar amma kana alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu wa alima ma la yakunu law kana kaifa kana yakunu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa qaidana wa qudwatana wa uswatana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana Muhammadan Rasulullah, huwa al-ummi alladhi allama al-muta'allimin wa huwa al-yatim alladhi ba'atha al-amala fi qulubi al-ya'isin, wa huwa al-faqir alladhi qada safinata al-alam al-ha'ira ila shati'i Allahi rabbil alamin. Fajazahu Allahu anna wa 'anil islami khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Amma ba'du, ikhwata al-islami wal iman, ahbab rasulillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma عنوانها يقول كما وعدتكم في الجمعة الماضية قصة نبي الله آدم عليه السلام. Anwani ya khutba yetu ya leo, kama ambavyo nilivyowaahidi Ijumaa zilizopita, ya kuwa tutaishi na khutba yenye anwani isemayo kisa cha Nabii Adam alayhi salam, au maisha ya Nabii Adam alayhi salam, au historia ya Nabii Adam alayhi assalam. Naam, innana alyawma sanaishu ma'a abina wa sanaishu ma'a walidina. Leo ndiyo leo, leo hii insha Allah tutaishi na baba yetu, tutaishi na mzazi wetu. Innana alyawma sanaishu ma'a a'zami shakhsiyya. Leo insha Allah tutaishi na mtu mtukufu kabisa, wa ma'a a'zami al'udhama, tutaishi na yule ambaye ni mtukufu wa watukufu, wa ma'a akbari al-kubara. Leo hii tutaishi na yule ambaye ni mkubwa wa wakubwa katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, sanaishu ma'a bidayatina wa ma'a mabdaina wa ma'a masdarina. Leo tutaishi na muanzo wetu na kianzio chetu na chimbuko letu na foundation yetu. Innana alyawma sanaishu ma'a muassasi al-usar wa ma'a abi al-bashar. Leo tutaishi na yule aliyeanzisha familia zote duniani. Leo tutaishi na baba ya watu wote. Innahu awwalu insanin, huyo ndiye mtu wa kwanza kabisa ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba. Wa innahu awwalul anbiya, huyo ndiye nabii wa kwanza kabisa katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu nabiyullahi Adam alayhi wa ala nabiyyina Muhammadin wa ala jami'i anbiya'i llahi afdalu salati wassalam. Walakin qabla an nadkhula fi almawdu'i mubasharatan, Lakini ndugu zangu, khutba hii ambayo ninatarajia baada ya taufiki ya Allah takriban iwe Ijumaa mbili au sana sana ikizidi insha Allah isizidi Ijumaa tatu. Leo hii kuna umuhimu mkubwa kabisa ya wewe Muislamu kufahamu kabla ya kuumbwa kwa Adam kulikuwa na nini na nini, ili upate kumjua Adam, ili upate kujua kisa cha Adam, ili upate kujua historia ya Adam. Kumbuka ya kuwa kabla ya Adam ulimwengu ulikwepo, kabla ya Adam dunia ilikwisha umbwa. Sasa basi kulikuwa na viumbe ya akina nani kabla ya baba yetu Adam alayhi salam? Natarajia leo katika khutba hii kama mukaddima, kama kianzio, tuanze na kabla ya Adam, ndipo tumfikie Adam, ndipo tuweze kumwelewa Adam ipasavyo. Sualun la budda minhu, ni suali ambalo huenda ukaumiza kichwa ukajiuliza, baada ya kumjua Adam, sasa kabla ya Adam kulikuwa na nini? Sasa sitaki uumize kichwa, kwa ikhtisari wa hali ya juu nitawaeleza katika Ijumaa hii ya leo, kabla ya Adam kulikuwa na nani na nani. Ikhwata alislami wal iman, man kana qabla Adama min almakhluqat, kulikuwa na viumbe gani kabla ya baba yetu, mzazi wetu, chanzo chetu, chimbuko letu, baba yetu Adam alayhi salam? Kulikuwa na viumbe gani kabla ya Adam? Aljawab, jawabu ndugu zangu, bikulli sarahatin, kwa uwazi wa hali ya juu, wa bikulli fasahatin, kwa ufasaha wa hali ya juu, wa bikulli balaghatin, na kwa kila balagha ya hali ya juu, wa bifamin wadihin, na kwa kinywa kilichokipana kabisa cha hali ya juu. Kabla ya Adam kulikuwa na viumbe, na kabla ya viumbe hao, na kabla yao, na kabla yao, na kabla ya ulimwengu, na kabla ya dunia, wa kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna alladhi kana qabla Adama wa qabla kulli shay'in huwa alwahidu alahadu alfardu alsamadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Aliyekwepo kabla ya Adam na kabla ya kiumbe wa aina yoyote ile ni Allah jalla fi ula. Kama ilivyokuja, yeye ndo wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho na yeye ndiye wa dhahir na yeye ndiye wa batin, naye ni mjuzi juu ya kila kitu. Katika suratu Al-Hadid aya za mwanzoni kabisa, aya nambari ya 3, pale Allah aliposema katika kujizungumzia, kujisifia kwamba yeye ndiye mkongwe wa wakongwe na yeye ndiye wa mwanzo asiyekuwa na wa kabla yake, na ni wa mwisho asiyekuwa na wa baada yake. Allah anasema huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Yeye Allah ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho na ndiye wa dhahiri na ndiye wa batini, naye ni mjuzi juu ya kila kitu.
Walaqad jaa fi sahihi al-Bukhari, imekuja katika Sahihu al-Bukhari alipoulizwa Mtume Muhammad suali hili, kabla ya Adam, kabla ya majini, kabla ya malaika, kabla ya mbingu saba, kabla ya ardhi saba, kabla ya vitu vyote vilivyomo ndani ya mbingu saba, ndani ya ardhi saba, kulikuwepo au kulikuwa na nani? Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3192 alipoulizwa Mtume wetu Muhammad akasema, kana Allahu walam yakun shay'un ghayrahu, kulikuwepo na Allah peke yake na kulikuwa hakuna kingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, katika maombi ya Mtume, moja ya dua za Bwana Mtume Muhammad amesikika sana akisema, Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay wa anta al-batinu falaysa dunaka shay. Ewe Allah, wewe ndiye wa mwanzo, hakuna kabla yako kitu chochote, na wewe ndiye wa mwisho, hakuna baada yako chochote, na wewe ndiye wa dhahiri, hakuna kilicho juu yako chochote, na wewe ndiye wa batini, hakuna kilichokuwa zaidi yako peke yako Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad jaa rajul ila imami dari al-hijra al-Imami Malik, na aliwahi kuja mtu kwa Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, moja katika maimamu wanne wa Kiislamu walio maarufu kabisa. Alimuuliza juu ya kauli ya Allah, Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwamba Allah amekuwa juu ya arshi yake. Akamuuliza, saala Malikan kaifa stawa Allahu ala arshihi, vipi Allah amekuwa juu ya arshi yake? Anataka kujua uwepo wa Allah juu ya arshi yake namna gani, kwa jinsi gani, kwa mfumo gani, kwa utaratibu gani Allah yupo juu ya arshi yake. Alimamu Malik akamwambia, alistiwau ma'lumun والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة وما أراك إلا رجل سوء. ثم أمر أن يخرج من مجلسه رضي الله عنه وأرضاه. Asema uwepo wa Allah juu ya arshi yake hili linafahamika wazi kabisa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na kwa mujibu wa wanawachuoni. Na kuuliza uliza kivipi, kuchimba chimba jambo hilo ni jambo ambalo ni la kijinga, na kuliamini hilo ni lazima, na kuuliza maswali mengi juu ya kumdadisi Allah uwepo wake, yupo wapi, amekaaje, yeye ni nani na yeye nani kamleta, na vitu kama hivyo ambavyo wako baadhi ya wapuuzi wanauliza siku nyingine, ikiwa mimi chanzo ni baba na mama, baba na mama na wao ni baba yao na mama yao, ni mababu na mabibi na mababu na mabibi na Adam, sasa Allah naye katoka wapi? Haya ni maswali ya kufuru kabisa, ambapo Muislamu hatakiwi kujiuliza hata kidogo. Ndugu zangu, naam, kabla ya kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipopanga mipango yake ya kuumba dunia, fama huwa awwalu shay'in khalaqahu Allah, ni kitu gani basi cha kwanza kabisa ambacho Allah alikiumba? Ni kiumbe gani wa kwanza kabisa kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Fihi khilafun inda ulamai lumma, kuna ikhtilafu kubwa sana ya kiilmu baina ya wanawachuoni wetu wa Kiislamu, wameikhtilafiana katika aqwali mbalimbali kwamba ni kitu gani cha kwanza kuumbwa katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Minhum man qal, wako katika wanawachuoni waliosema kiumbe wa kwanza kabisa kuumbwa, kitu cha kwanza kabisa kuumbwa ni kalamu. Kalamu, peni. Wakatumia hadithi aliyoipokea al-Imamu At-Tirmidhi, na ukitazama katika Sahihul Jami' ni hadithi nambari 2017, pale Mtume aliposema inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, hakika kitu cha kwanza kabisa ambacho Allah amekiumba ni kalamu. Qala lahu uktub, kisha akaiambia kalamu baada ya kukuumba andika. Qala, kalamu ikasema ma aktub, niandike nini ewe Mola? Allah akasema uktub alqadar, andika qadari zote. Makana, kilichokwepo, wama huwa kainun ila alabadi, na kitakachokwepo. Sasa kuanzia leo utaandika vitu vyote milele na milele. Hii ni kauli ya baadhi ya wanawachuoni kwamba kalamu ndio kitu cha kwanza kabisa kuumbwa, na ushahidi wao ni hadithi hii ya mtume wetu Muhammad. Lakini wengine wakasema kitu cha kwanza kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kile kitabu au ile faili ambayo ndani yake Allah ndiye amedhibiti kila kitu. Katika suratu Taha Allah anasema fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, mambo yote ya watu, harakati, mikakati, mipango, makadirio, maisha ya watu wote Allah amekwisha yakadiria, amekwisha yapanga. Ni mipango iliyokwenda shule, yatakwenda hivyo hivyo, hatokosea Allah shabaha, na ameyakusanya katika kitabu ambacho hatoipoteza na hatoisahau. Ushahidi wao hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema inna Allaha kataba kitaban, hakika ya Allah ameandika kitabu, kabla an yakhluqa al-arsha, kabla ya kuumba arshi yake, fahuwa indahu, au kabla an yakhluqa al-khalqa, kabla ya kuumba viumbe, fahuwa indahu fawqa al-arshi, kitabu hicho kipo kwake juu ya arshi. Baadhi wakasema kitu cha kwanza ni kile kitabu, lakini baadhi wengine wakasema kwani kitabu ndani yake kuna nini? Sikuna maandishi. Kwa hiyo kabla kitabu kilichoandikiwa kwenye kitabu ambacho ndio kalamu ndio cha kwanza kuumbwa. Kwa hiyo wanawachuoni wao kwa wao wamekuwa ni wenye kuikhtilafiana juu ya hilo, lakini baadhi ya wanawachuoni wamesema wengine tena kitu cha kwanza kabisa kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni arshi yake mwenyewe. Na baadhi wakasema hapana, kama al-Imamu Ibn Jarir At-Tabari alivyotaja katika tarikhi ya At-Tabari juzuu ya kwanza kurasa wa 36, yeye anasema cha kwanza kabisa ambacho Allah amekiumba kalamu, na kalamu maana yake pamoja na kitabu chake, kwa sababu kalamu iliambiwa andike, iliandika kwenye nini? Kwenye kitabu. Na cha pili akasema as-sahabu, mawingu, na cha tatu akasema arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengine wakapinga wakasema hapana, cha kwanza kabisa ambacho Allah amekiumba ni maji. Na wengine wakasema hapana, cha kwanza kabisa ambacho Allah amekiumba ni arshi yake. Na hii ndio wanawachuoni wengi wamesimamia hapa, arshi ya Allah ndio cha kwanza kuumbwa na kilichofuatia ndiyo kalamu. Ndugu zangu Waislamu, haya yote nataka nikulete kwa Adam hali ya kuwa una furaha ya hali ya juu, na pengine unaweza kupata faida moja mbili kutokana na hotuba hii. Lakini kwa taarifa, Adam hatutomgusa katika Ijumaa ya leo isipokuwa sehemu ndogo sana. Baada ya Allah kuumba kitu cha kwanza kabisa ambacho wanawachuoni wenyewe wameikhtilafiana ni kipi, kisha Allah akaumba dunia. Baada ya kuumba dunia akaumba ardhi saba na mbingu saba kwa muda wa siku mbili. Wewe gorofa lako tu, gorofa moja tu unachukua mwaka mzima kujenga. A antum ashaddu khalqan am as-samaa? Hivi Allah anauliza, Kati ya kuumbwa kwenu nyie na kuumba mbingu, kupi kulikuwa kuna uzito sana? Banaha, aliijenga. Rafaa samkaha fasawaha wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Ndugu zangu, Allah ameumba mbingu saba na ardhi saba kwa siku mbili tu. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, mbona kuna aya inasema Allah ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita? 54 Al-A'raf, pale Allah aliposema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh, hakika Mola wenu ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba kwa muda wa siku sita. Kuna aya chungu nzima zinaonyesha Allah ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Na mimi leo nakwambieni ameumba ardhi na mbingu kwa muda wa siku mbili. Hakuna kugongana baina ya aya za Qur'ani. Aya inayokuthibitishia ya kuwa Allah ameumba mbingu saba, ardhi saba kwa muda wa siku mbili ni Suratu Fussilat aya nambari 9 na 10. Qul ainnakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. Sema, waulize ewe Muhammad, waambie, hivi nyinyi mnamkufuru yule ambaye ameumba ardhi kwa muda siku mbili, kisha na mnamjalia kuwa na mshirika? Huyo ndio mlezi wa ulimwengu. Amejalia milima juu ya ardhi na akaibariki ardhi na akajalia na kukadiria chakula chake ndani ya ardhi. Hayo kayafanya kwa masiku manne. Vipi? Mbona unachanganyikiwa? Wanawachuoni wakasema kuumba ardhi saba na mbingu saba ameumba kwa siku mbili, masiku manne mengine yaliyobakia ndiyo alikuwa akiumba sasa vinginevyo vinavyopatikana ndani ya ardhi: majabali, miti, misitu, mchanga, bahari, mito. Finishing ya ujenzi huo ndio ulichukua siku nne. Na mainjinia wa sasa wanakuambia kujenga nyumba ni rahisi, lakini finishing ndio kazi. Kwa hivyo kuumbwa kwa ardhi saba na mbingu saba Allah ametumia masiku mawili tu, isipokuwa sasa kuweka milima yake, vitu vyake ambavyo vyote tutakuja kuvihitaji, alitumia tena siku nne. Ukichukua siku nne zile ukachanganya na masiku mawili ya kuumbwa kwa ardhi saba na mbingu saba, jumla zitakuja kuwa masiku sita. Baada ya hapo, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala wakati anatumia masiku manne kufanya hivyo, alianza kuumba masiku Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, na kila siku aliumba kitu. Lakini swali, mtu anaweza kujiuliza, Allah ni mkubwa wa kubwa, hakuna kinachomshinda kitu. Kwa nini mbingu saba, ardhi saba, vilivyomo, milima yake, majabali yake, mabonde yake na misitu yake, majani yake, miti yake, bahari yake, kila kitu chake, kwa nini hakuumba sekunde moja tu, kun fayakun, kikawa? Swali hilo pengine umeshaanza kujiuliza ndani ya kichwa chako. Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hayo maksudi kabisa kutufundisha mimi na wewe mpangilio Na taratibu zinavyokuwa, na si kwamba eti alikuwa hana nguvu wa kuvifanya hivi vitu vyote, isipokuwa anahitaji masiku, na yeye kama mimi na wewe tunavyohitaji masiku. Yeye ndio anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kun fayakun, kinakuwa. Kwa hiyo kufanya kwake ni somo kwetu sisi wana wa Adam, nasi tutakuwa tuna taratibu zetu kupangilia mambo yetu, si kwamba alikuwa yeye hana uwezo wa kufanya hayo. Pokea hadithi ya Mtume Muhammad iliyokuja katika Sahihu Muslim, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2789, hadithi ya Abu Huraira. Abu Huraira anasema moja ya masiku Bwana Mtume alinishika mkono, kamba leo nataka nikueleze masiku jinsi Allah alivyoviumba na ndani yake akaumba vile alivyoviumba. Akaanza kutaja siku ya kwanza, mwanzo wa siku ambayo Allah ndio aliumba vitu vyote ni siku ya Jumamosi. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khalaqa Allahu turbata yawma sabti, Allah ameumba mchanga siku ya Jumamosi. Wa khalaqa aljibala yawma alahad, na ameumba majabali siku ya Jumapili. Wa khalaqa ash-shajara yawma al-ithnaini, na ameumba miti, majani, magaden, mashamba, misitu ndani ya siku ya Jumatatu. Wa khalaqa al-makruha yawma thulatha'i, na ameumba vitu vyote vibaya vile vinavyochukiza siku ya Jumanne. Wa khalaqa an-nura yawma al-arbi'a, na ameumba nuru, mwangaza siku ya Jumatano. Wa khalaqa ad-dawaba yawma al-khamis, na amewaumba wanyama wote siku ya Alkhamis. Wa khalaqa Adama yawma aljumuati fi akhiri sa'atin fima baina al-asri ila al-layli, na amemuumba baba yetu Adam siku ya Ijumaa, tena saa ya mwisho kabisa baina ya alasiri na magharibi. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa akifanya, ndugu zangu Waislamu. Kisha baada ya Allah kufanya vitu vyote hivyo, kiumbe sasa mwenye kuabudu, mwenye akili, wa kwanza kabisa aliyewaumba ni malaika. Thumma khalaqa Allahu almalaikata min nurin, kisha Allah akaumba malaika kutokana na nuru. Malaika mpaka leo wanaumbwa, lakini hawaumbwi kama wana wa Adamu wanavyoumbwa. Wanaumbwa kwa kuzaliana. Wao wanaumbwa hivi hivi tu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu malaika hawali, hawanywi, hawalali, hawasinzii, hawaingiliani, hawana matamanio, hawachoki, si wanawake si wanaume. Waliumbwa malaika kwa nuru, ndio viumbe wa kwanza kuumbwa ambao sasa wanakuja kumwabudia Allah baada ya kukuta ulimwengu uko tayari kwa ajili yao. Malaika ni watu tukufu sana ambao Allah amewataja kwa jina la malaika ndani ya Qur'ani mara 88. Baada ya Allah kuumba malaika na kumfanya Jibril alayhi salam yeye kuwa ni kiongozi wa malaika, thumma khalaqa Allahu aljinna, kisha Allah ameumba majini. Ameumba majini, na majini wametajwa ndani ya Qur'ani mara 32. Lakini malaika waliumbwa makazi yao Allah kayajalia kuwa wapi? Mbinguni. Majini wakaumbwa makazi yao Allah alikwisha waumbia ardhi saba, aliwaleta ardhini. Kwa hivyo kiumbe wa kwanza kabisa kuishi ardhini na kuanza maisha hapa ardhini walikuwa ni majini na sio Adam na watoto wake. Ndugu zangu, inafahamika kwamba chanzo chetu baba yetu ni Adam. Lakini ni nani baba wa majini? Wanawachuoni wameikhtilafiana. Wako waliosema Mwanzo wa majini baba yao alikuwa anaitwa Sumia, na wengine wakasema hapana, ni Iblis. Ipi kauli yenye nguvu na ipi kauli iliyo sahihi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma salli. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili na kuhusiani tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, lakini pia tupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, lakini pia atupambe kwa afya njema na usalama wa kutosha kutoka kwake. Wapo wanawachuoni waliosema ya kuwa baba wa majini, chanzo cha majini alikuwa akiitwa Sumia, na alikuwa ni mwema na alikuwa mcha Mungu, na amekufa hali ya kuwa ni mwema na mcha Mungu. Bwana Sumia, watoto wake ndio walioleta ufedhuli, utukutu na madhambi, na aliyekuwa akiongoza bendera ya madhambi ni Iblis. Lakini upande wa pili wakasema hapana, wa kwanza ni Iblis, ndiyo Adamu wao. Nikisema hivyo naeleweka, ndio chanzo chao. Wakatumia aya za Qur'ani. Aya ya kwanza katika suratu Al-A'raf, Allah anasema innahu yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, hakika huyo Ibilisi na watu wake na kizazi chake wanakuoneni ambapo nyinyi hamuwaoni. Lakini Allah akasema katika suratu Al-Kahfi, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, hivi mnamfanya Ibilisi na vizazi vyake kuwa ni wapenzi wenu kuliko mimi Mola wenu? Wakasema Iblis na vizazi vyake, ina maana yeye ndio mwanzo wa majini wote. Na hii ndio kauli inayoelekea kuwa ni kauli yenye nguvu, mwanzo na baba wa majini ni Iblis na siyo Sumia, japokuwa kauli ya Sumia pia ipo, ni kauli ya wana wa chuoni wa Kiislamu. Ndugu zangu, majini walipoletwa ardhini, kipi kilichotokea? Fasafaku dimaa fima bainahum, majini ndio walikuwa watu wa kwanza au viumbe wa kwanza waliomwaga damu baina yao. Waligombana wao kwa wao, waliuana katika ardhi, kuchafua ardhi ya Allah kwa damu. Wa afsadu fil ardi, wakaleta ufisadi katika ardhi. Hatta amara Allahu junudan min almalaikati an yaghzu aljinna fil ardi, mpaka Allah akateremsha jeshi la malaika kutoka mbinguni akawaambia, nendeni mkapigane vita na hawa majini na muhakikisha mnawaua, kwa sababu wamekwenda kinyume na malengo niliyowaumbia. Nimewaumbia ibada, lakini wao wanaleta ufisadi na wanauana wao kwa wao na wanamwaga damu bila ya sababu yoyote. Wanawachuoni wanasema awwalu ma'raka, vita vya kwanza kabisa dunia toka imeumbwa ni baina almalaikati waljinni, ni baina ya malaika na majini. Pambano likaanza ardhini, na kila mwenye akili anajua kwa vyovyote jeshi la malaika litashinda. Hakuna malaika ambaye anaweza kujeruhiwa au kupigwa na jini. Walimalizwa majini, isipokuwa wachache walikimbilia katika majabali, wengine wakakimbilia katika machinjioni. Katikati ya ule uwanja ndio aliyetekwa. Katika vita kuna kuteka, kuna watakaokimbia wamepona, na kuna mateka. Mateka alikuwa ni mtu mmoja tu, naye ni Iblis. Malaika walipomteka wakasema, sasa tutamfungia wapi? Jela letu liko wapi? Mbinguni. Ndiyo ikawa sababu ya yeye kwenda mbinguni kama mateka. Akachanganyika Iblisi, ndugu zangu, na malaika, akaanza kuathirika na malaika, ibada zao, ucha Mungu wao, akawa na yeye mfanyaji mzuri sana wa ibada, Mpaka Allah akamteua. Amini usiamini, insha Allah mwisho kabisa, Ijumaa ya mwisho ya khutba hii nitaleta mbele yenu maraji, vitabu nilivyotumia kuleta habari hizi. Nitawaletea rundo nzima ya vitabu insha Allahu taala. Amini usiamini, uchamungu wake, uhodari wake ulipelekea kiasi ambacho Allah kumteua yeye kuwa raisi wa malaika mbingu ya kwanza. Alipata cheo kubwa sana. Yani rais wake kabisa wa juu ni Jibril alayhi salam. Mbingu ya dunia alipewa yeye ndio kama raisi wa mbingu ya dunia. Na jina lake alikuwa akiitwa Azazil. Azazil. Na kunya yake, nickname yake alikuwa akiitwa Abu Kurdus. Huyu ndio Iblisi na hizi ndio habari zake. Sasa basi, thumma khalaqa Allahu Adama ba'da aljinni bi alfai amin, kisha baada ya miaka 1000, miaka 2000, alfai, baada ya miaka 2000 ndipo Allah akamuumba baba yetu Adam alayhi assalam. Katika kumuumba Adam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha panga amuumbe Adam kutokana na udongo, na udongo wenyewe alishaupangilia utoke hapa ardhini. Akatuma malaika watatu kwenda kuchukua udongo sehemu mbalimbali, udongo mchanganyiko. Na ndio maana watoto wa Adam wametokea wakiwa mchanganyiko, kuna weupe, kuna wekundu, kuna maji ya kunde, kuna weusi. Ni kutokana na mchanganyiko wa ardhi mbalimbali ambao Allah alimtuma malaika aende amletee udongo kutoka maeneo mbalimbali katika ardhi, ikawa sababu ya kuumbwa Adam alayhi salam. Na kwa kuwa tabia ya ardhi hutofautiana, mchanga wa hapa Temeke na wa Mkuranga hutofautiana. Inawezekana wa Mkuranga unakubali zaidi kupandwa kulikoni wa Temeke. Hata watoto wa Adam kitabia wametofautiana. Lakini kabla kukwambieni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza kutuma sasa, na habari hizi kwa haraka haraka anayetaka kuzipata anaweza akarejea katika vile vitabu vinavyofahamika kwa jina la Qasasul Anbiya, visa vya manabii. Kuna Qasasul Anbiya vingi, kuna cha Ibn Kathir, lakini pia kuna cha Ibn Kathir kilichohakikishwa na mwanawachuoni wa hadithi Al-Albani, lakini kuna Qasasul Anbiya ya wanawachuoni mbalimbali. Hili ninalokuambieni ambalo baadhi ya wanawachuoni riwaya hizi wamezitia dosari na wengine wamezikubali, na mwanawachuoni aliyeitaja kisa hichi ni Abu Ammar Mahmud Al-Masri katika kitabu chake Qasasul Anbiya ukurasa wa 73. Anasema hivi: inna Allaha ta'ala lamma arada an yakhluqa Adama amara Jibrila an yanzila ila al-ardi liyatiyahu min turabiha. Allah alipotaka kumuumba baba yetu Adam, alimuita mkuu wa malaika Jibril. Alimwambia, nenda shuka ardhini, nikusanyie udongo kutoka katika pahala mbalimbali. Hali ya kuwa Jibril hajui kazi ya udongo ni nini, kwa nini Allah anahitaji udongo. Falamma nazala Jibrilu liyakhudha turaba al-ardi, Jibril alipoteremka anataka sasa kukusanya udongo kutoka katika maeneo mbalimbali, ardhi ikaomba dua. Qalat al-ardu, ardhi ikasema, a'udhu billahi minka an ta'khudha minni shay'a, najikinga kwa Allah kutokana na wewe, usichukue chochote katika mchanga wangu, katika udongo wangu. Ardhi umekimbilia kujikinga kwa Allah ili Jibril asichukue chochote katika udongo wa ardhi. Na kwa mcha Mungu, ukimwendea mtu ukataka kumdhuru, akikwambia a'udhu billahi minka.
Najikinga kwa Allah anipe ulinzi, anikinge na shari zako. Kama ni mcha Mungu unajua uzito wa neno hili, unatakiwa ustop, uondoke, kwa sababu alishajiegemeza katika hifadhi ya Allah. Ukimpiga, ukamuonea, ukamkamata, ukamfanya chochote, maana yake umemdharau yule ambaye yeye amemwomba hifadhi. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi, Mtume aliwahi kumwacha mke, hakuwahi kumwingilia, bibi harusi kabisa kutoka Yemen, msichana mzuri mrembo. Alipomuoa akaandaliwa, baadhi ya wake zake wakapata wivu, wakasema huyu wa leo mke mwenzetu mzuri sana, sasa tuna wasiwasi asije kampenda zaidi kuliko sisi. Alikuwa ni msichana mdogo kabisa, hata akili zake bado hazijakuwa kama vile zimekomaa 100%. Wakamwambia njoo, sisi tumekutangulia kwenye ndoa, ni mume wetu. Ukiingia tu chumbani akitaka kukushika mkono kukuomba ile dua, mwambie tu a'udhu billahi minka, atakupenda kupita kiasi. Soma kitabu Nisa Haula Rasul, wake wa Mtume, Zaujatu Rasul, kitabu kingine, habari hizi zimetajwa. Je, Mtume aliwahi kuacha? Ndio akataja kwamba kaacha, lakini si kama uachaji wangu na wako. Mwanamke mwenyewe hajawahi hata kumgusa. Kwa hivyo alipoingia maskini kata kujipendekeza kwa mume, akasema a'udhu billahi minka. Mtume akasema rudi nyumbani kwenu, hakika umeongea maneno mazito sana. Kwa sababu yani kajikinga kwa Allah kutokana na Mtume. Sasa Mtume tena hawezi kumgusa mwanamke yule, mwanamke kajikinga kwa Allah kutokana na Mtume. Na neno hilo wakati mwingine linatumika kwa shetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Jibril alipoona ardhi imesema a'udhu billahi minka an ta'khudha minni shay'a, Jibril akastop, fataraka Jibrilu al-ardha wa aada ila rabbih, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alipomuona amerudi bila ya mchanga akamuuliza, vipi Jibril? Akasema, ya Rabbi, ardhi imejikinga kwako nisiiguse, kwa hivyo nikaona si vizuri kuivunjia heshima, nitakuwa nimevunjia heshima neno alilotamka, ilibidi nirudi hivi hivi. Thumma arsala Allahu Mikaila liyatiyahu min turabil ardi, Allah akamtuma tena Mikail, kamwambia nenda wewe kaniletee udongo katika ardhi kutoka maeneo mbalimbali. Mikail naye akajiandaa kwa nguvu zote, furaha zote, akiwa amepewa agizo na Mola wake. Alipofika kama kawaida ya ardhi, ardhi kasema a'udhu billahi minka an ta'khudha minni shay'a, najikinga kwa Allah kutokana na wewe, usichukue kitu chochote kutoka kwangu. Mikail akasema hili kubwa, na yeye akarudi. Sema ya Rabbi, nimerudi mikono mitupu, ardhi inajikinga kwako, nisifanye chochote, nisiguse ardhi ile. Nikaona uzito wa neno lile na mafundisho uliotupa, niipe ardhi amani na salama. Kisha Allah akamtuma malakul maut, fa arsala Allahu malakal maut, Allah akamtuma malakul maut akamwambia, njoo nakutuma mtu wa tatu, nenda ardhini, shuka kanikusanyie udongo kutoka maeneo mbalimbali. Malakul maut anajiandaa na safari ya kuja ardhini. Famadha hadath wa madha jara, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Hal ada malakul mauti sifra alyadaini kama ada Jibrilu wa Mikail? Je, malakul maut naye amerudi mikono mitupu kama alivyorudi Jibril na Mikail? Au alirudi na mchanga? Au alirudi na udongo? Sanarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allah. Haya na mengine mengi insha Allah, kwa tawfiki ya Allah tutakuja kuyajua katika khutba ijayo insha Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arhamna fa anta bina rahimu wa la tu'adhibna fa anta alayna qadiru. Allahumma waltuf bina fima jarat bihi almaqadiru innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salama وحققنا التقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.